Press yangu ni tarehe 11. Huyu mwanamke kaniita tarehe 18, anafanya nini hapa? No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake. 11 ni ya kwangu. Si ndio? 11 si ya kwangu?
Sawa hiyo.
Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
No, Boss Malisa, you're not serious. Kwa sababu mimi
No, serious. Huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapa.
siwezi, unajua ulivyonidharau.
Nilimwambia Lulu sina maelewano naye.
Siwezi.
Huyu kajipanga.
Naomba.
Sio session yako Lulu.
Yameshafika, mwache.
Nawe wapi bwana?
Hautaongea tena. Sasa Medi, sikiliza. Sasa hivi nabaki mimi ndio mzungumzaji.
Ah, no, but
No, nabaki mimi ndio mzungumzaji. Naomba usiongee. Sawa, naomba.
Mtoto wa kiume ana tabia kama za kike.
sasa si bora mimi, wewe si fake tu. Si bora mimi na mambo ya kike sawa. Na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke. Wewe vipi Joyce wewe?
Please. Please.
Samahani.
Naomba ndugu waandishi wa habari, samanini sana. Naomba hichi kilichotokea kisiruke. Please, naombeni sana kisiruke. Najua tumewakwaza. Hii ni kitu ambacho kilitokea toka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia. Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Kwa hiyo mi naomba mlichokiona hapa kiishie hapa, kisiende hewani, na tutajaribu kuwasuluhisha, tunaendelea kuwasuluhisha kwa sababu tunapenda wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mi naomba Lulu na Hemedi hamtaongea, tu focus na kile ambacho kimetuleta hapa. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemedi alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, unaona, ambaye ana act kama main character. Lakini Lulu Diva ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kila mtu anatarajia, anatamani aone sehemu ameplay Lulu. Lakini ukiangalia timu ya actor na actress ambao wako hapa, kila mmoja na nguvu yake na ukubwa wake. Kwa hiyo hii ni tamthilia kali ambayo haijawahi kutokea, na tunaenda kuizindua rasmi tarehe 18 Jumatatu ijayo. Episode ya kwanza itaruka kupitia ST Swahili Plus na itaruka saa 2:45 usiku. Watu walipie visumbuzi vyao mapema, walipie vingamuzi vyao mapema, kwa sababu itakuwa inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku kupitia ST Swahili Plus. Jumatatu ijayo tarehe 18 tuna premiere kwa pamoja, tunawaalika wateja wetu pamoja na washabiki wa ma celebrity ambao wako hapa, wasanii wako hapa, tutawapa invitation, tunafanyia pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hata